Captain Nyota.
Abobo.
Niambie bro.
Poa, kwema?
Wema.
Safi ndugu yangu.
Safi.
Napata story fulani hapa, sijui Digda eti ameaga nini. Unajua story yote kuhusiana naye?
Ndio mimi nimepigiwa simu nikaambiwa hii, nikapata hizo habari.
Oh.
Yeah.
Du, zina ukweli wote?
Sorry?
Zina ukweli wote?
Ni ukweli, kwani huamini kama Digda amefariki ama?
Juu sijasikia story yote kwamba anaugua ghafla sasa hivi karibuni. Ama ilikuwaje labda kama unafahamu?
Ni kifo hakina cha kuugua ndugu yangu.
Oh, nini kimetokea?
Kifo hata asubuhi nasikia alikuwa live.
Aha.
Alafu aka end ghafla hiyo live yake akiwa hospitali I think. Sasa from hapo
Aha.
sikuelewa kuendelea nini. So mimi mwenyewe nimefanya kupigiwa simu na mtu ambaye yuko Makadara hospitali, ndo amenipatia hizo habari, ameniambia kwamba bana tu Digda ametuacha.
Oh. Ah.
Na pia nikapigia TikToker fulani nikaconfirm, akasema kuwa kweli ametuacha.
Ah.
Na hata katika grupu yetu ya maTikToker pia ujumbe umewekwa kuwa Digda ametuacha. Kwa hiyo ni kitu cha kikweli, si content, si vitu vya kutunga.
Ah. Unaweza saidia namba huyu mwenye kupigia kutoka huko Makadara?
Wacha niangalie, maana ni namba, acha niangalie. Nimepigiwa na namba nyingi bro kutoka asubuhi, ni namba sasa sijui ni gani.
Aye.
Lakini mpigie presenter Atman kama kuna namba zake.
Okay, sawa.
Presenter Atman atakupatia kila kitu. So unajua wewe ukitaka news za Mombasa bro, mpigie presenter.
Sawa, si mwenye presenter nijipigie.
Sasa unajua ma presenter bana ndio mtafuta news hivyo.
Sawa, alafu kwenye hiyo group ya TikTokers labda taratibu saizi zinaendaje endaje?
Taratibu hapo bro, ndo nataka ndo na mimi mwenyewe na presenter namba atanipeleka, atanipigia nipe mwelekeo.
Okay.
But kwa group yetu hapo unaona watu wamewanalia sana, watu wanawaamini.
Wow.
Basi acha pia ni vizuri umeniambia, acha niulize kuhusu feedback ni gani.
Okay.
Ya, alafu then tutawasiliana.
Aya, sawa, haina vanga. Acha nimcheki presenter Athman sasa sasa.
Okay.
Asante. Huyu ni Abobo na sawa, nilikuwa nampigia simu tu kuuliza kama anajua chochote kuhusiana na hizi habari za kwamba Digda ameaga dunia, vitu kama hivyo. So acha nimcheki presenter Athman hapa. Athman huyu hapa namba yake. Kwa sababu ameniambia huenda ikawa na information kidogo kuhusiana na hizi taarifa. Yes. Presenter Athman, simu inaita.
Salamu alaikum Captain Nyota.
Alaikum salam ndugu yangu, vipi?
Alhamdulillah, vipi na wewe?
Kwema huku.
Naam.
Sawa bana, nilikuwa napigia Bobo hapa kuuliza kuhusiana na hizo taarifa za Digda, akaambia nikupigie wewe kama una information yoyote.
Naam.
Kama unaweza kunijuza tu kwa kifupi nini kimejiri, ni kweli hizi taarifa na nini kimesababisha?
Mi naona mpaka sasa ni ukweli kwa sababu nimeona kwenye group kadhaa za kuaminika kwamba Digda ametuacha na ndio hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa kwangu mimi kwa kusikia ni ukweli.
Na labda taratibu ni zipi kama unajua?
Taratibu upande wa taratibu mazishi nini bado sijajua. Lakini
Lakini huenda ikawa leo, sio?
wajua Waislamu ni leo leo inshallah.
Oh, na labda sasa hiyo uko wapi?
Mimi niko kwenye tu pilika pilika zangu za hapa na pale.
Lakini si utahudhuria?
Nitafanya bidii nihudhurie na hata nitakajaribu kuulizia watu kujua at least ataswaliwa wapi saa ngapi inshallah, ili tuweze kujulisha watu zaidi.
Basi ukijua niambie kwa sababu niko area.
Sasa na hata wewe ukipata utanijulisha inshallah.
Sawa, tuambizane.
Sasa.
Ndio hivyo bana, President Athman pia naye amepata taarifa na anafuatilia taratibu, na sisi sote tunafuatilia taratibu tujue ataswaliwa wapi, vitu kama hivyo, na atastiriwa wapi, na tuende hapo tujue nini kinaendelea. So far hizo ndo habari ambazo zipo. Kwa hivyo bana, tueni pole soteni kwa sababu ni kiungo kikubwa sana ambaye alikuwa anafanya content vitu kama hivyo, ni mtu maarufu, ni TikToker maarufu, jina tajika, brand kubwa sana. Kwa hiyo tueni pole kwa familia yake, ndugu jamaa na marafiki, vitu kama hivyo. Kwa kufuatilia tu Kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea, wewe subscribe hapa, alafu utakuwa unapata updates zozote ambazo tutakuwa tunazipata. Mimi ni Captain Nyota, hii ni Captain Nyota TV.
Captain Nyota TV number 1.
Mimi naitwa Mheshimiwa Mishi Mboko.
Au sio?
Habari zenu?
We! It's your boy Winter.
Habari zenu tena.
Hi guys.
Uniste wasibaba mazee.
This is your girl Aisha the Gazelle.
This is Ricky Melodies kutokea Mijikenda Kings Band.
Echo 254.
K-Tozi.
Naitwa Noli Wilson Rae.
Ule gospel singer.
Zidi kutizama Captain Nyota TV.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Stop viewers. Subscribe to Unapitwa nini?
Captain Nyota TV.
Na naambia watu pia waweze kusubscribe.
Endelea kutizama Captain Nyota TV.
Ndo manake.
Chikala mapenzi ni chabo, mimi beni fundi wa kusungurira, na ninda kuponza vyouwe vya luchi, ninda kumwagira mino bano komando lako, mini komando, mini komando, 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 mino malaika nalagizwa nize nikuzire shida za mapenzi kuvaa kubira. Yo, it's your boy Kasim DK na nimechele na Captain Nyota ndani ya Captain Nyota TV. E bwana, usibanduke, usiondoke, au sio? Hapa ndo nyumbani, hapa taa zimewaka. I always ainaga vanga, au sio? E bwana, chi.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.